Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nahnu la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsika ya Rabb. Anta rabbul ibad, anta rabbul mustad'afin, wa anta sanadul ajizin. Ilahi laka ash-shukru al-jazil ma'a thana ala ni'mati al-islam ashrafil mubtana. Juduka fayyadhun wa fadluka wasi'un, rahmatuka arja liman jara au jana. In ta'afu an dhanbi fasha'nuka hakadha, in rumta ta'dhibi wa qahr faman ana ya rabbi. Kisha swala na salam zimfikie bwana wetu Mtume Muhammad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu jalla sha'nuhu kwa kadiri vile ambavyo Allah ameniwezesha kumshukuru. Ndugu zangu ndani ya imani, kama alivyosema Imam, unwanul maqali, tuitendee vipi Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na walillahi alhamdu, Imamu alinialika mapema kufanya muhadhara huu toka tarehe 16. Kwa bahati mbaya nikapata mtihani kidogo ambao umenifanya kwa kufosi pia kwa uwezo wa Allah leo tufanye kazi hii. Tuseme insha Allah, ili na mimi nihesabiwe katika wale waliolingania. Najua fungu langu nami nifosi nilipate siku ya Kiyama, na nyinyi pia mupate fungu lenu la usikilizaji. Tuseme insha Allah. Tuitendee vipi Qur'ani? Tuifanyie nini Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ina nafasi gani Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Darsa dogo lakini darsa zito, adhimu, kubwa, kwa sababu ili kuliendea darsa lenyewe kama darsa itabidi ni kubomoe, ndio utajua tutaendea nini Qur'an. Tuseme inshallah. Ili ni kujenge ni lazima ni kubomoe kwa jengo dhaifu lililojengwa katika fikra, ndio utaijua Qur'ani tutaitendea nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Qur'ani ina nafasi gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kukubomoa. Na kubomoaje? Ndivyo ilivyo, sio kama na kubomoa. Ili uijue mada ni lazima nianze na hii topic. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunauita mwezi mtukufu, lakini Ramadhani haimo katika miezi mitukufu ya Allah. Ndio utaijua Qur'ani tunakokwenda na utalijua darasa zuri. Ramadhani kama Ramadhani, kuna miezi mitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu wa Ta'ala jalla jalaluhu jalla sha'nuhu. Miezi hiyo iko minne. Ndani ya hiyo miezi minne Ramadhani haimo, na wala haitakuwemo kuchukua fursa ya hiyo minne mpaka siku ya Kiyama. Lakini tu Qur'ani ni nini, tutaitendea nini Qur'ani, ndio utaujua utukufu wa Ramadhani na daraja yake inaweza ikapita hii miezi minne, lakini haimo katika miezi mitukufu ya Allah, kwa sababu Allah ameshatuambia katika Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika ya idadi ya miezi ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maandiko ya Allah midadi ya miezi ulimwenguni miezi 12 toka siku alipoumba mbingu na ardhi, Allah kaweka idadi ya miezi 12. Kwa mwaka kutakuwa na miezi 12. Minha arba'atu hurumun, ndani ya hiyo miezi 12, ndani ya hiyo miezi 12 Mwenyezi Mungu anasema ndani yake imo miezi minne mitakatifu sana. Dhalika dinul qayyim, hii ni dini iliyokuwa na nguvu kutoka kwa Allah. Sema la ilaha illa Allah.
Dini iliyosimama miezi 12, sura ya 9 Allah anasimulia habari hizi. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah. Sasa katika kusema hivyo akasema minha arba'atu hurumun, ndani ya hiyo miezi 12 imo miezi minne mitukufu. Katika hii miezi minne mitukufu ninayosema Ramadhani haimo, lakini hii yauma khalaqa as-samawati wal ardi, toka Allah alipoumba mbingu na ardhi kaweka miezi 12 ndani yake akapachika minne mitukufu. Ramadhani ilikuwa haijapachikwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa Mungu anaitetea hiyo miezi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu katika miezi minne hiyo aliyoipanga Allah kwa kufanya madhambi. Kwa kufanya madhambi msifanye dhulma kwa kumuasi la ilaha, yani muiheshimu hiyo miezi minne mitukufu. Mungu anasema hivi, waqatilul mushrikina kafa, pambaneni na washirikina wote au kwa namna zote, kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyopambana na nyinyi kwa namna zote. Mwisho Mungu anasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni hakika Mwenyezi Mungu siku zote yu pamoja na wacha Mungu tu. Tuseme la ilaha illallah. Topiki zote za Allah ni utakwa. Kila kitu anachokizungumza Mungu analenga ucha Mungu. Hata hiyo Ramadhani tunayoendea anacholenga Mungu ucha Mungu, sio tuoneshane madaha ya mambo, madaha ya fahari, madaha ya majambo tunayoyajua siku zote. Hapana. Sema la ilaha illallah. Alipoikuwazishieni Mwenyezi Mungu habari ya miezi 12, lakini mwisho akakwambieni kwamba ndani ya hiyo miezi 12 mitukufu minne, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne. Wallahi naapa kwa yule anayeleta usiku na mchana. Kuna baadhi ya Waislamu wanaswali tena huenda swala tano, hawaijui miezi mitukufu ya Allah. Wapo na kazi kubwa kukaa mbele ya darasa za mashekhe. Miezi yenye fadhila nyingi, miezi yenye utukufu kwa Allah. Si topic yetu, lakini ili ni kujenge kwenye tutaitendea nini Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina nafasi gani Qur'ani kwa ndani ya Ramadhani? Ni lazima nikubomoe kwamba Ramadhani si katika mwezi mtukufu. Na hiyo minne kuna Waislamu mitukufu hawaijui. Ukimsimamisha Muislamu katikati ya mji ukamwambia kuna 20,000 bwana ya iftari, nitajie mwezi mmoja tu mtukufu mbele ya Allah, atakwambia kanunulie viazi kabisa pale, kwa sababu umeamua kulipa sadaka. Ramadhani wengi wanajua Ramadhani ni mtukufu. Sasa hutofahamu hii mada ambayo imamu amenipangia bila ya kufika kwenye hiyo njia. Ramadhani tuitendee nini? Qur'ani katika Ramadhani kwa nini haimo na kwa nini sasa imeitwa tukufu? Ndio utajua umuhimu wa Qur'ani ndani ya Ramadhani wewe. Sema la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Naam. Ndugu zangu, mwisho wa maneno Allah anasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wachao. Hata alipoileta hiyo saumu, sababu kuu na msingi wa kuileta Allah jalla jalaluhu jalla sha'nu al-Maula jalla wa ala alimaliza la'allakum tattaqun katika aya iliyofaradhisha saumu. Maana ya Mungu cha Mungu, tuseme insha Allah. Allah amekusudia tuwe wachaji, tuje kumcha Allah. Miezi mitukufu ya Allah Miongoni mwa hiyo, maana Imam bado hali si nzuri sana, natembea na damu. Miongoni mwa hiyo miezi mitukufu mitatu imefuatana. Miezi mitukufu mitatu imefuatana, iko pamoja, mutawaliati, na mwezi mmoja mtukufu umejitenga uko peke yake. Katika hiyo miezi mitukufu ya Allah, mwezi wa mfungo pili mnaoita nyinyi, sawa eh? Mwezi wa mfungo tatu nyinyi mnaita, na mwezi wa mfungo nne nyinyi mnaita, sawa eh? Hii ni miezi mitukufu. Tuelewe sisi Waswahili, hii miezi mitatu mitukufu kwa Allah, mitukufu kwa la ilaha. Lolote unalolitenda ndani ya miezi hii, Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja zaidi kuliko ndani ya miezi mingine. Kwa nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, usifanye madhambi katika hiyo miezi mitukufu. Allah anasema msidhulumu nafsi zenu. Ikiwa kama mtateleza, bora mteleze, maana yake katika miezi mingine sio hiyo. Sijui mmemwelewa Mungu nyie? Sema insha Allah anavyoitukuza mwenyewe. Sasa hili jambo sijui hata mashehe wamesahau, tunasahau kulizungumzia au harakati nyingi. Mwezi wa mfungo pili ni mwezi mtukufu jamani. Mwezi wa mfungo tatu Dhulhajji, ambao ndio watu wanakwenda hija kufanya ibada, eh? Mwezi mtukufu. Mwezi wa Muharram mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo nne, na mwezi wa Rajabu mwezi mtukufu. Huu uliopita ndio inaingia Shaabani. Tuseme la ilaha illallah. Nini maana ya kutanguliza maneno haya? Nataka nikujenge kwenye tuitendee nini Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na usipopatishwa hili huwezi kuijua Qur'ani umuhimu wake ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imebebwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya Qur'ani Ramadhani isingepata utukufu huo, kwa sababu haimo katika hii minne. Nafikiri tunaelewana sasa safari tunakwenda. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu. Eleweni Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wamchao Allah jalla jalalu jalla sha'nu. Nahamisha hapo darsa ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mloamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mloamini, mmefaradhishwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishwa waliokuwepo kabla yenu, ili mpate kuja kuwa wacha Mungu. Topic ya saumu tunatafutia takwa, ucha Mungu. Tuseme insha Allah. Tuingie katika Ramadhani tukijiandaa kuwa wacha Mungu. Tuseme insha Allah. Hilo hasa, hilo hasa, hilo ndo la saumu hilo. Darsa ya ucha Mungu. Lakini tunapokwenda Ramadhani tuitendee nini Qur'ani? Na nini Ramadhani nafasi ya Qur'ani? Nagusa neno hili kwa sababu wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na sisi tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi waumini tumetakiwa kuwa wacha Mungu, tufundishwe takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo nalo zito kulijua. Kama kuna darsa maalumu watu wanatakiwa wajifunze linalowapelekea kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa darsa ndio huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Main point yetu tutafika mahala pa muhimu mno, lakini tunapita kwenye njia ambayo muhimu lazima tufike. Tuseme inshallah. Watu wajue pia darsa hilo lipo, ndio hiyo university ya uchamungu, ndio Ramadhani. Watu wanaingia chuoni sasa, ukitoka uwe tayari. Tuseme inshallah. Uchamungu maana yake nini? Maneno mafupi ya wana wa vyuoni, alla yaraka maulaka haithu naaka wa alla yafqidaka maulaka haithu amaraka, asikuone Mola wako sehemu ambazo amekukataza kwenda, Asikose kukuona Mola wako sehemu ambazo amekuamrisha uende. Hili ni neno fupi sana ambalo linaweza likatosha, tuseme insha Allah. Lakini ucha Mungu una njia nyingi za kuwafundisha watu ili wajue ucha Mungu, lakini hii njia fupi. Amen. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Nasema darsa la ucha Mungu ni zito, sema la ilaha illa Allah. Lakini tukiondoa hiyo ibara fupi itutoshe, alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafqidaka maulaka haithu amaraka. Asikuone Mola wako sehemu alizokukataza kwenda, asikose kukuona Mola wako sehemu alizokuamrisha uende. Sehemu nyingi ziko Mungu kakuamrisha usiende, asikuone kwenye milango ya baa, sema inshallah. Yani hiyo moja ya ibara ina tafsiri hivyo, asikuone katika milango ya gesti za uzinifu, sema la ilaha illallah. Ucha Mungu leo zinaa kitu cha kawaida, na watu tunamdai Mungu, sisi tunamcha. Tuseme astaghfirullah mara tatu. Sasa kwa nini nisikae kidogo hapa, ingawa tunakwenda safari ndefu, tukae tuseme inshallah. Zinaa jambo jepesi kwetu, jepesi sana sana. Hakuna miongoni mwa waumini leo ambaye anajita muumini anaswali hivi na hivi ambaye analia na familia na jamii kuikemea zinaa katika jamii yake. Utakuta mtu anaswali tu anawacha watu wanazini, anawacha kawaida. Huenda anawalea wako ndani mwake, wadogo zake, anawalea wanawe, anajua kabisa hawa wazinifu. Sema la ilaha illallah. Zinaa peke yake, alla yaraka maulaka haithu nahaka, asikose asikuone Mola wako sehemu alizokuamrisha kwenda. Tazama zinaa pekee ambayo sisi hatuwezi kuikemea, tunaingia. Dhambi nyingi Mwenyezi Mungu amezikataza kwa namna tofauti, lakini zinaa Mungu ameikataza kwa namna kubwa zaidi kuliko dhambi nyingine. Msile mali za mayatima, sawa, kakataza Mwenyezi Mungu, msile mali za mayatima. Anatoa mfano yani, msile vitu vya haramu, msiue. Dhambi ya zinaa Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, msikaribie zinaa. Sema la ilaha illallah, msikaribie. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, yakini yake hiyo zinaa haikuwa ila ni uchafu na upotofu wa njia. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina, yakini ya hiyo zina ni uchafu na upotofu wa njia. Watu leo wanaswali na wanazini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanaswali watu wanazini, watu maprofesa sasa hivi wa zinaa, astaghfirullah, wanajua kutongoza hata binti asiyokubali kutongozwa. Neno la kuchekesha, siku moja nimelala nyumbani kwangu uchochoroni Uswahilini, mmemsikia mtu uchochoroni anamtongoza binti, lakini namna yule bwana anavyozungumza niliamka kumchungulia kwenye dirisha. Tuseme la ilaha illallah. Yani ile mineno alivyoipanga, kama angeihamisha ile mineno anayomtongozea yule binti na kumsifu na kumnyenyekea, angehamisha akaomba msamaha kwa Mungu, basi angekuwa mtu wa peponi. Ile mineno angemwambia Mungu, yani yana unyenyekevu uliopita kiasi. Nitazame namna nilivyokonda. Yule mtu mmemwangalia, kumbe namjua toka utoto, hajanenepa hata siku moja, lakini katumia ule wembamba wake katika ilmu ya Nitazame macho yangu yamenitoka nje, ana matatizo ya macho makubwa, macho yamenitoka mimi kwa sababu ya hali yako. Eh bwana, na kuona kwenye glasi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tuseme la ilaha illallah. Mineno ile bora angeihamishia msikitini akamsifu hata Mtume Muhammad. Mtu hana muda ila anafikiri nini mtazungumza nini zile. Sasa akishamaliza hapo ucha Mungu wetu wa leo ndo tasbihi refu tena kaliweka nyuma, astaghfirullah astaghfirullah, hapo mwepesi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kwa nini usikome kwenda? Ushamaliza ushakoga ndo astaghfirullah astaghfirullah. Tena unamwambia mtu anakwambia bwana, mbona leo nakuona istighfar nyingi? Habari zao zilikuwa kubwa ndugu yangu, astaghfirullah astaghfirullah. Ucha Mungu wetu ndio kwa hivyo jamaa, si maana ya ucha Mungu tuseme la ilaha illa Allah, alla yaraka maulaka haithu naaka wa alla yafkidaka maulaka haithu amaraka. Si maana hiyo. Nitatoa mfano dhaifu, tuseme inshallah dogo, lakini utakutosha kidogo. Tutazame miongoni mwa wanawachuoni. Yuko mwanawachuoni mmoja wa Kihambali maarufu, wanamuita Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Tusome kitu katika hili neno lake, tutapata jambo kwenye ucha Mungu. Tuseme inshallah. Unatakaje wewe kuufikia bila ya kumjua Mungu? Huyu ni mtu maarufu kidogo. Miongoni mwa maneno yake, huyu mtu amezaliwa mwaka 470 Hijiria. Mwaka 470 Hijiria, mwezi 29 Shaaban, siku ya mashaka kama hizi masiku tuliokuwa nayo, ndio siku aliozaliwa. Ana maneno yake anasema, bidayatu amri mala alfadha wasawmi fi mahdi kana bi shuhrati. Miongoni mwa maneno ambayo anajigamba nayo huyu mwana wa chuo, mwanzo wa jambo langu watu kujaa majumbani kwangu na kufunga kwangu wakati ni mtoto wa siku moja ndio mashuhuri wa maisha yangu. Kwa nini? Ni katika watu Mungu tunasema aliwaandaa, lakini tutasoma ucha Mungu kidogo, tuseme inshallah. Kwa sababu mwezi 29 Shaabani asubuhi watu wameamka, wanakula, wamefunga. Yeye hakunyonya chuchu ya mama yake mpaka ilipopigwa adhana ya magharibi. Mchana kutwa hakunyonya. Lakini niko katika jambo. Miaka 7 baadaye, baada ya kuzaliwa, mama yake alimpeleka kwa mwanawachuoni mmoja anaitwa Hamadi ibn Muslim Dabbas katika mji mmoja Babylon kule Iraki, Baghdad. Sasa shekhe yule alikuwa karibu sana na mtoto mdogo. Watu wakamuuliza shekhe, kwa nini wewe uwe karibu na mtoto? Kila kitu huyu yuko naye, hili yuko naye, tunataka siri ya huyu mtoto ni nini? Mbona sisi watu wazima tuna elimu kubwa, tumesoma kwako miaka mingi, hautukaribishi, hautembei na sisi. Shekhe akamwambia, nendeni polini mkaokote ndege. Watu wakazama mapolini, kwenda mapolini, mapolini, watu wakatega ndege, na mtoto yumo, kila mtu kaja na aina yake ya ndege, na mtoto naye kaja na ndege wake. Shekhe akamwambia, nendeni mkachinje ndege zenu sehemu msioonekana na yoyote wala chochote kile kisichokuoneni. Watu wakazama polini tena masiri, kulia kushoto hamna mtu, bismillahirrahmanirrahim, akachinja ndege kapeleka kwa shekhe. Darasa zima lilichinja. Mtoto wa miaka 7 alikuja na ndege wake yuko mikononi hai. Shekhe akamwambia, wewe mbona hujachinja? Wanasema tunashangaa shekhe, hajui kitu, mtoto mdogo unampa tu daraja kubwa. Wewe mbona hujachinja? Mtoto wa miaka 7 chozi linamtoka, anambia shekhe, nimekwenda sehemu za siri, hakuna kiumbe wa aina yoyote aliyoniona, ila sikupata sehemu ya kujificha, nikafunga mlango wa mbingu, Allah asinione. Hilo ulinifundisha popote nitakapokuwepo duniani Mungu ataniona, hata chini ya bahari ya saba. Nimeshindwa kumchinja ndege wangu. Mijitu mizima miaka 40 30 videge vyao vinaning'inia shingo. Sema la ilaha illa Allah. Hapa hata kama muelewe, ya tuelewane kwenye, yani kwenye huu wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Nini maana yangu kuleta mkasa mdogo? Ucha Mungu ni sharti kwanza ujue popote utakapokwenda Allah anakuona. Ucha Mungu huko kuna maneno mengi.
La ilaha illallah. Kwa hiyo kutokana na popote utakapokuwepo na chochote unachokifanya, Mungu anakuona. Allah yaraka maulaka haithu naaka, asikuone Mola wako sehemu alizokataza kwenda. Wa alla yafqidaka maulaka haithu amaraka, wala asikukose kukuona sehemu Allah alizokuamrisha kuwepo. Sema la ilaha illallah. Leo tuna mengi, tunajua aya nyingi. Waumini wa leo wanakaribia kuwa nusu ya mashehe, lakini imani yetu katika Allah imekuwa haba kuliko waumini wa zamani. Kweli ni mambo ya ufaska. Sema la ilaha illallah. Nimetoa mfano wa jambo dogo la zinaa, lakini mifano iko mingi. Sisi tunatereza, tunatereza yauman baada yaum, siku baada ya siku tunatereza. Hapa sema la ilaha illallah. Mtume mwenyewe kaashiria ucha Mungu uko hapa. Moyo kaka, cheza na moyo wako katika kumcha Allah. Darsa ndo hilo, Ramadhani inakuja. Ndani ya hiyo Ramadhani kuna jambo ukilifanya utakuwa umemcha Mungu kuliko jambo lolote, na jambo lenyewe ni kucheza na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ba ukiondoa somo, sema la ilaha illallah hapa. Lakini leo tuna maneno mengi. Mimi napenda kuishi na mifano mingi sana, lakini leo nimeamua kumchukua mwanachuoni huyu. Basi walitoka vijana wawili kutoka Yamani walipokuwa wamesikia sifa za huyu shekhe. Huyu wa miaka 7 sasa kakua, ana darsa, ni mwanachuoni anasomesha Iraki. Iraki tunaongelea Iraki, ni mtu wa pale pale Baghdad, sio Iraki vijijini. Sema la ilaha illallah. Ana darsa na anasomesha Iraki. Sifa zake zimetengemaa dunia mzima. Wakasema waliosema haiwezekani tusikie sifa, ila tutwende tukamuone mwana wa chuoni huyo, huenda ilmu yake ikawa ya kawaida au kubwa, tukapata maarifa. Vijana wawili kutoka Yamani wakaenda kusoma kwa shekhe ili kupata maarifa. Nazungumzia mioyo. Hawa vijana ni wanawavyuoni. Walipofika wamekaribishwa adhuhuri pale, wameswali, wamekuja pamoja na shekhe, wametoa madhumuni yao. Baadaye akamwambia shekhe, tunaomba fursa kidogo tukakoge kama kuna mahala pa kukoga. Akaambia lipo bwawa hapo nyuma, kuna bwawa huku tunakoga watu wote nyuma ya kama kamsitu kidogo. Wale vijana wakawa wanakwenda kukoga njiani. Walipokaribia lile bwawa mbali na nyumba ya shekhe, wakawa wanaambiana, si nimekwambia twende tukaone wenyewe, huenda huyo mtu ana sifa nyingi katika ilmu lakini mweupe. Yule mwenzie akamwambia, kweli ndugu yangu, mwana wa chuoni kama yule anaongea kiamia, yani Kiarabu cha mitaani, sio fusha. Mwana wa chuoni hajui sarfu, hana mantiki, hana balagha, wanamsema yule shekhe. Halafu sisi tunasikia misifa yake mingi, kumbe mweupe. Wameingia kwenye bwawa wanakoga. Ghafla zamani za kutoka zimefika, wanataka kutoka pale mahala walipovua nguo zao, wamekaa simba wawili pale pale kwenye zile nguo. La ilaha illallah. Panatokeka simba wawili wamekaa kuanzia dhuhuri mpaka la asri, hamna aliyotoka. Shekhe akasema kuna wageni wametoka Yamani, wamenitembelea, nimekula nao dhuhuri, sasa siwaoni, walikwenda kukoga, naomba mkawaangalie. Kijana mmoja akaenda mbio kwenda kuangalia, akarudi akamwambia shekhe, pale penye nguo za wale wageni kuna simba wawili. Shekhe akatoka. Kwa bahati simba wale alipomuona Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz, mbio haraka wakakimbilia mapolini kama paka. Wale watoto wakatoka, vijana wakavaa. Shekhe, tungekufa. Shekhe akawakumbatia, mmoja kuliani, mmoja kushotoni. Lugha aliyowaambia, mmezisafisha ndimi zenu kwa ilmu, lakini mmewaogopa simba. Tumezisafisha nyoyo zetu kwa uchamungu na imani, simba wanatuogopa sisi. Kana kwamba alikuwa nao wakati wanamsema. Sema la ilaha illallah. Nini maana yake? Hata mashehe wa leo na hadithi alfu, lakini moyoni mweupe, hata Mungu ana.
Sema la ilaha illallah. Hadithi 1000 zote alizohifadhi ucha Mungu hana. Tumsalie Mtume Muhammad. Ama hata safu alizokuwa nazo na mantiki na mabalagha na mambo mengine mengi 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 aliyokuwa nayo, mafiki na nini, lakini mweupe moyoni. Ndio maana ya kusema haya. Hata kama ungekuwa shekhe, lakini hapa pakawa hakuna mahaba na imani na ucha Mungu, ushekhe wako unakuwa unapepea na ucha Mungu. Usifikiri kuingia msikitini ukamwaga maji karibu uyamalize peke yako, wenzio akakosa. Sema la ilaha illallah kwa kutawaza tu zile swala za sunna, sio maana yake. Kuna kitu baina yako na Mungu ukiwepo ndani ya moyo haswa. Niko msikitini kwa ajili ya Allah jalla jalalu jalla sha'nu, siko msikitini kwa ajili ya jingine. Huenda wewe unawalala umuhumu usiku na mchana, akakupita fadhila za uchamungu, anaingia dakika 5 na kutoka kwa ajili ya kuswali. Tumsalie Mtume Muhammad. Wewe labda unasubiri sadaka, sema astaghfirullah. Nini wewe moyo wako kwa Allah, takwa. Mungu atufanye katika wachaji. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili Mungu kalipigania sana sana, ndio main point ya Uislamu, ucha Mungu. Mtu ukisikia kafaulu katika darsa la Uislamu ni kufaulu katika darsa la ucha Mungu. Na ukisikia mtu kaferi katika darsa la Uislamu au university ya Uislamu, basi huyo mtu kaferi kwenye ucha Mungu. Aya ziko nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi ambao kwamba mloamini, mcheni Mwenyezi Mungu na iangalie nafsi ya mtu nini imetanguliza kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Muogopeni sana na mumche sana Mungu. Mungu anazo habari ya kila jambo ambalo nyinyi mnalifanya. Sema la ilaha illallah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao kwamba mloamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo mazuri. Kwanza mumche Allah, alafu mseme kauli zilizo safi. Ucha Mungu unaendana na maneno mazuri. Tuseme la ilaha illallah. Hakuna mcha Mungu mwenye maneno ya matusi. Ukiona mtu anaongea vizuri, basi huyo moyo wake pia ni mzuri. Sema la ilaha illallah. Mungu atujalie tuseme insha Allah. Hapa nimegusa kwa sababu ni sababu ya kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuje kuwa wacha Mungu, tuje kuwa wachaji. Na ucha Mungu mimi nimelilia moyoni. Mwisho nafunga darsa hii, watu wa kisufi hawa wawili. Hasan al-Basri moja ya masiku alitembea katika majabali ya Basra, akaona kuna mfereji wa maji unatoka juu ya mlima wa mawe pembezoni mwa jiji. Hasan al-Basri mwanachuoni akajaribu kufata ule mfereji wa maji. Asubuhi mnamo wakati wa dhuha, akafika mahala akamwona mtu laisa lahu yadani wala rijlani wala ainaini, hana macho, hana miguu, hana mikono, pembezoni mwa kiriba cha maji kilichotengeneza mkono mdogo, alafu mengine yakawa yanashuka kwenda bondeni. Kuna kamkono kadogo kwenye lile riba kubwa ambalo chemchemu ya kuzama mtu kimetengeneza mkono, alafu mengine ndio yanakwenda chini pale pene venti ile ya mkono. Kamkuta mtu hana mikono, hana miguu, hana macho. Yule mtu anatosa uso wake katika maji, anatikisa namna hii. Asubuhi ananawa, akitikisa ananyanyua uso wake, kwa sababu anataka matongotongo, lakini mikono hana wala hana miguu, anatikisa kwa uso wake matongotongo ya machoni. Hasan al-Basri ikamjia huzni miongoni mwa waenda tasawuf. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, tuseme inshallah. Watu wakubwa katika ucha Mungu. Akuongea na yule mtu, na yule mtu hajui kama Hasan al-Basri yupo, wala ahisi kama kuna binadamu.
Ila alijiuliza Hasan al-Basri, alitazama mbinguni akaambia Allah, hivi kwa lipi atakushukuru mtu huyu na kwa lipi Mwenyezi Mungu atakuabudu? Hasan al-Basri anaongea na Mungu kwa kutumia moyo. Huo ndio ucha Mungu. Ukishajiona umefikia daraja ya kuongea na Mungu kwa kutumia moyo, wewe ndio mcha Mungu, kwa kutumia moyo wako. Ukijiona Mungu naomba naomba kwa mikelele mikelele, wewe si mcha Mungu. Sema la ilaha illallah. Moyo ndio unatakiwa umzoee Allah, moyo ndio umzoee Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sema insha Allah. Hasan al-Basri anamuuliza Allah kwa kutumia moyo, huyu mtu ni kwa lipi atakukumbuka Mwenyezi Mungu? Mara yule mtu alikatosa mto wake, uso wake akatikisa, akatazama mbinguni na huku aoni, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Zote sifa Hasan al-Basri yuko, wala ahisi kama kuna binadamu. Ila alijiuliza Hasan al-Basri, alitazama mbinguni akaambia Allah, hivi kwa lipi atakushukuru mtu huyu na kwa lipi Mwenyezi Mungu atakuabudu? Hasan al-Basri anaongea na Mungu kwa kutumia moyo. Huo ndio ucha Mungu. Ukishajiona umefikia daraja ya kuongea na Mungu kwa kutumia moyo, wewe ndio mcha Mungu, kwa kutumia moyo wako. Ukijiona Mungu naomba naomba kwa mikelele mikelele, wewe si mcha Mungu. Sema la ilaha illallah. Moyo ndio unatakiwa umzoee.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.